Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Tanzania inazalisha gesi asilia futi za ujazo trilioni 57.54. Asilimia 65 ya gesi hiyo inazalisha umeme ambao unatumika hapa nchini. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mkondo wa Juu wa Petroli, Mhandisi Charles Sangweni, wakati wa hafla ya utiaji saini hati ya mashirikiano kati ya Mamlaka ya Udhibiti wa Mkondo wa Juu wa Petroli na Chuo cha Bahari Dar es Salaam.
Hadi kufikia mwezi Februari mwaka 2024, idadi ya mikataba iliyopo nchini ni 11, ambapo kati ya mikataba hiyo mikataba 8 ipo katika hatua ya utafutaji na mitatu ipo katika hatua ya uzalishaji. Mabibi na mabwana, hatua za utafutaji wa mafuta na gesi asilia nchini zilipelekea kufanyika kwa ugunduzi wa gesi asilia kwa mara ya kwanza katika kitalu cha Songosongo mwaka 1974 na baadaye katika kitalu cha Mnazi Bay mwaka 1982. Gunduzi hizi zilifanyika katika maeneo ya nchi kavu na kina kifupi cha bahari. Mbali na Songosongo na Mnazi Bay, ugunduzi pia umefanyika katika maeneo ya Mkuranga mwaka 2007, Kiliwani Kaskazini, kisiwani Songosongo mwaka 2008, Ntorya Mtwara mwaka 2012, Ruvu mwaka 2016 na katika maeneo ya kina kirefu cha bahari ya Hindi kusini mwa Tanzania. Hadi kufikia mwezi Februari mwaka huu, jumla ya futi za ujazo ambazo zimegundulika ni trilioni 57.54 na hizi zote ni za gesi asilia. Kati ya kiasi hicho, futi za ujazo trilioni 10.406 zimegundulika maeneo ya nchi kavu na kina kifupi cha bahari, na futi za ujazo zilizobaki, yani trilioni 47.13 zimegundulika maeneo ya kina kirefu cha bahari. Mabibi na mabwana, kama nilivyosema hapo awali, shughuli za utafutaji ni endelevu na ni matarajio yetu kuwa shughuli hizi zitasaidia gunduzi zaidi zitakazopelekea kuongezeka kwa kiasi cha gesi kilichogunduliwa. Kama nilivyosema hapo awali, mabibi na mabwana, gesi nyingi kati ya futi za ujazo trilioni 57.54 imegundulika baharini, takriban futi za ujazo trilioni 47.13. Kwa kiasi kile ambacho kiko nchi kavu ambazo ni trilioni 10 point kidogo, gesi hii imeanza kutumika na gesi inatumika kutoka maeneo ya Songosongo na Mnazi Bay. Na ukitaka kujua umuhimu wa gesi hii, tokea tumeanza kuitumia miaka 2004 tumeweza kutumia kiasi kisichozidi trilioni 0.7. Kwa hiyo unaweza ukajua ukubwa wa trilioni 57 ni kiasi gani. Na katika hizo trilioni 0.7 hivi tunavyozungumza, zaidi ya asilimia 65 ya umeme unaozalishwa Tanzania unatokana na gesi. Kwa hiyo tunaamini na tunaona kwamba gesi ambayo ipo ni kubwa sana na ni nyingi sana, na kutokana na hilo serikali kwa maksudi iliamua iuze gesi hii nje ya nchi kupitia mradi wa LNG. Kwa sasa serikali iko kwenye mazungumzo na wagunduzi wa gesi hii hasa kutoka Bahari Kuu, zile futi za ujazo 47.13 trilioni, na tunatarajia mazungumzo haya yakiisha, basi huo mradi unaweza ukaanza. Lakini kwa kifupi tu, katika utekelezaji wa mradi huu vitachimbwa visima vya ziada zaidi ya 30 ndani ya Bahari Kuu. Na tunaposema Bahari Kuu tuna maana ya kilomita zaidi ya 100 kwenda baharini kutoka ufukweni, kilomita zaidi ya 3 mpaka kwenye sakafu ya maji na kwenda chini kilomita mpaka 2. Kwa hiyo zitakuja meli kubwa zenye uwezo mkubwa wa kuchimba hivyo visima kwa wakati mmoja. Na hizi meli zote zitahitaji huduma ikiwemo ajira, vyakula na mambo mengine. Sasa tunaona ni wakati mwafaka wa kuwezesha wananchi hasa wa Tanzania Kwenda kushiriki kwenye shughuli hizi kwa maana ya kuchangamkia fursa. Lakini kama ambavyo ataeleza mwenzangu Dr. Tumaini, kati ya vitu ambavyo vinahitajika hasa unapoenda kufanya kazi maeneo hayo ni usalama wako na usalama wa mali unayoisimamia. Na ili uweze kukubalika kwamba una uwezo wa kusimamia usalama wako na wa mali unayoisimamia, basi kuna kibali au kuna kozi inabidi uifanye, japo ni ya muda mfupi, lakini unapewa kibali ambacho ndio kinakuwezesha kuwa ni moja ya kitambulisho kwamba unaweza ukaingia na kufanya kazi. Sasa vibali kama hivi vinatolewa sasa hivi nje za nchi, na tukasema kwa wananchi wa kawaida, na wengi mtanikubalia, wengi wetu, ndugu zetu, jamaa zetu, kufikia kiasi cha kuwekeza dola 7,000 ambayo sasa hivi ni karibu milioni 15 ili tu aende akapate kazi baharini, inakuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo PURA na DMI tulikaa tukaona hiki kitu kinawezekana. Wenzetu wa DMI ni wataalamu hayo mambo. Mmesikia kuna wakufunzi mbalimbali hapa. Mwenyekiti wa bodi ya DMI yeye mwenyewe ni captain, ikitokea meli hapa ataiendesha bila wasiwasi. Tukasema kwa nini tusitumie chuo tulichonacho tukapunguza gharama kidogo na kuwawezesha Watanzania sasa kupata hizo vibali hapa hapa nchini ili waweze kushiriki kikamilifu. Na tukaona ni jambo jema, na wakati ni sasa, kwa sababu tukisema tusubiri mpaka mradi uanze, mnaweza mkawa mmemaliza kozi na mradi umeisha. Kwa hiyo tunasema wakati ni sasa, elimu ni akiba. Kama watu wataweza kushiriki kwenye elimu hii kwa sasa, akawa na hicho kibali, hata akisubiri mwaka miaka miwili, basi fursa itakapotokea kuna kuwa hakuna kisingizio. Mabibi na mabwana, kama ni
Chuo cha Bahari Dar es Salaam kina ithibati ya kimataifa kutoa elimu na mafunzo ya mabaharia ambao wanatumika katika vyombo vinavyoendeshwa na vinavyofanya kazi katika utaratibu huu mzima wa uchimbaji wa mafuta na gesi. Lakini vipo vyeti vingine vya ziada ambavyo vinahitajika ili mtu aweze kufanya kazi katika maeneo haya ya mafuta na gesi. Kwa hiyo kutokana na kwamba wenzetu wanatazama zingatio la kuwepo kwa ushiriki wa Watanzania ama wazawa kwenye miradi yetu, sisi kama chuo watoaji wa elimu na mafunzo tupo katika nafasi nzuri ya kuwezesha Watanzania kupata haya mafunzo ambayo yatapelekea wao kupata sifa za kuingia katika ile miradi. Kumekuwa na kilio cha muda mrefu, lakini kuna kazi nzuri sana imeshafanywa na PURA katika kuhakikisha hilo linafanyiwa kazi, na katika mwendelezo wa kazi hiyo ndio tunaona na sasa PURA imeweza kushirikiana na Chuo cha Bahari Dar es Salaam. Sasa mbali na mafunzo ya usalama, sisi tunaitazama hii kama ni fursa ya mafunzo mengine mengi zaidi ambayo yatapelekea Watanzania wengi zaidi kuweza kushiriki katika hii miradi. Kwa mfano, tuna kozi za underwater welding ambazo Chuo cha Bahari Dar es Salaam inazifanyia kazi, zinakwenda kuanzishwa. Hili ni eneo ambalo naamini watafaidika Watanzania wengi. Wapo Watanzania wengi ambao ni welders wazuri, lakini hawana vyeti mkononi ambavyo vinakubalika katika hii miradi ya kimataifa. Ushirikiano huu katika mambo mengine pia ambayo unaweza ukafikisha ikasaidia Watanzania wengi zaidi kuingia katika hii sekta ya uchimbaji wa mafuta na gesi, basi ni kuwapatia haya mafunzo, kupata welders wengi zaidi ambao wamepata vyeti vinavyokubalika kimataifa. Lakini pia kuna shughuli kule za katika uchimbaji na utafutaji wa mafuta na gesi. Jamani, kuna uwekezaji mkubwa ambao unaweza ukafanywa na Watanzania. Kwa hiyo tunaona wajibu tulionao sisi kama Chuo cha Bahari Dar es Salaam kusema na Watanzania, zile meli nyingi zinakuwa ni za kutoka nje ya nchi, lakini siamini kama Watanzania hatuna uwezo wa kumiliki meli ambazo zitakuwa zikitoa huduma ya kupeleka vyakula na mahitaji mengine kule katika maeneo yanayochimba mafuta na gesi. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania kuona hizi fursa na kuzitumia vizuri zaidi. Mbali na elimu tunayoenda kuitoa ili kuwapa watu weledi, Na ufahamu, lakini tunaona pia kuna fursa za uwekezaji. Tuzitazame fursa hizi ili meli zile zimilikiwe na Watanzania, tupate Watanzania wengi zaidi watakaofanya kazi kwenye hizi meli ambazo zinafanya kazi katika maeneo haya ya utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi.